Anawasili hapa muda huu kwa ajili ya kutoa salamu kwa familia. Anawasili akiwa na msafara wake na moja kwa moja anaelekea katika eneo maalum. Rais ameambatana na mkewe Mama Janet Magufuli ambao wanaelekea katika meza maalum, wataweka saini kwenye kitabu cha maombolezo. Rais anasali kwanza, ikiwa ni ishara ya msalaba, anapiga kwenye picha ya Benjamin William Mkapa, picha kubwa ambayo imewekwa hapo ili waombolezaji wanapofika wanaweka saini na kuangalia picha ya kiongozi huyo. Rais Dr. John Magufuli katika uongozi wake wa awamu ya tano kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 hivi sasa, naye ameonyesha mfano. Amekuwa ni kiongozi wa mfano katika masuala mbalimbali ambayo mengine yalianzishwa na watangulizi wake, ameyaendeleza na kuyamudu vizuri, lakini pia hivi sasa huduma mbalimbali zinaendelea kuboreshwa nchini Tanzania. Jitihada hizi zinazofanyika ni mojawapo ya njia ya kuwaenzi watangulizi wake ambao walitamani kuona mambo mazuri yakifanyika nchini Tanzania. Katika sekta ya afya, hivi sasa sekta ya afya inaendelea kuboreshwa, huduma zikiwa zimeboreka kwa kiasi kikubwa katika maeneo ya vijijini. Huduma za afya zinapatikana, ujenzi wa hospitali za wilaya na vituo vya afya zinaendelea kufanyika na majengo mengi yamekwisha kamilika na kuanza kutoa huduma. Kwa hiyo kwa hivi sasa ukizungumzia suala la afya, huduma ya mama na mtoto imeboreshwa kwa kiasi kikubwa na watu wanapata huduma hizo kwenye maeneo yao ambayo si mbali sana kama ilivyokuwa zamani. Mtu anaweza akatembea mpaka akaweza kujifungua akiwa njiani juu ya baiskeli, wanashindwa kumfikisha hospitali, lakini kwa sasa huduma hizi zinapatikana katika maeneo mbalimbali. Kwenye suala la elimu, serikali ya awamu ya tano imejitahidi sana katika hili na ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Tayari Rais amekamilisha kuweka saini ya kitabu cha maombolezo na anaelekea ndani ambako atamsalimu mjane wa marehemu Benjamin William Mkapa, Mama Anna Mkapa. Anaingia ndani hapa katika makazi ya Mzee Mkapa, eneo la Masaki jijini Dar es Salaam. Katika upande wa pili wa eneo hili ni eneo la wazi ambako yanaendelea maombolezo. Waombolezaji wanazungumza mambo mbalimbali ambayo Rais Mkapa ameyafanya wakati wa utawala wake au aliyasisitiza.